Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania mpya, Rais Samia andika historia ya kisiasa nchini, ahutubia Chadema, ahimiza amani kujenga nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chadema wampa tuzo ya maridhiano Samia, Mbowe msifu kwa kuunganisha taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, huku gazeti Habari Leo pia likiandika wachambuzi wa siasa wataja faida kuhutubia Bawacha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi hataki hasara mashirika ya umma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waliokufa ajali ya Geita wafikia 10. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siasa bila vurugu. Mbowe amweleza Rais Samia kuwa Chadema iko tayari kusamehe na kusahau mateso, aeleza magumu waliopitia. Sakata la kina Mdee, Bawacha washusha nondo, rais ajibu akitoa matumaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika atoa ahadi katiba mpya. Lakini pia gazeti hili limeandika wapeni nafasi wanawake waonyeshe uwezo wao rai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Simulizi ya shekhe aliyefariki gerezani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wanawake hawa wanaong'ara kwenye mashirika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 na ukurasa wa 17 wa gazeti Mwananchi. Ajali ya ua 10 Geita, 49 wajeruhiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi wa Rais Samia waipa somo dunia, adhihirisha alivyounganisha taifa kwa kuhudhuria kongamano la Chadema, atoa mwelekeo wa katiba, wanawake Chadema waamsha shangwe, habari katika ukurasa wa 4. Mbowe akunwa na Samia kwa kulinda makubaliano, habari katika ukurasa wa 4. Bawacha yawachongea wanaopinga katiba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chongolo aipa mwelekeo wizara ya mifugo nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Bodi ya bonde la Rufiji kulinda vyanzo vya maji, habari katika ukurasa wa 7. Ajali nyingine ya ua watu 8 ya jeruhi 49, habari katika ukurasa wa 3. Uchumi wa Afrika Kusini umeanguka zaidi ilivyotarajiwa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika miaka miwili ya Samia na mafanikio ya shirika la uwakala wa meli, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni Samia sibagui wote ni wangu, habari katika ukurasa wa 2. Mbowe asema kuna wahafidhina wasioitakia mema Tanzania, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wanawake wa Guardian wakumbuka wagonjwa Mwananyamala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwakilishi wa Nipashe kanda ya Ziwa afariki dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba kubadilisha gia, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku ya wanawake duniani haijapata kutokea. Rais Samia andika historia akishiriki maadhimisho hayo akiwa mgeni rasmi baraza la wanawake Chadema. Awataka wanasiasa nchini kujikita katika siasa za kujenga, si kulibomoa taifa, asisitiza umuhimu wa maridhiano.
Asema ni kujenga taifa la Tanzania lenye ushindani wa kisiasa bila vurugu, azungumzia uchaguzi 2025. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aitaka wizara kufanya sensa ya mifugo, habari katika ukurasa wa 3. CCM Zanzibar yawaonya wanasiasa wapotoshaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Puma Energy kuwapa nishati safi watu wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 4. Maagizo ya Rais Mwinyi kwa mashirika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika wamiliki shule binafsi watii amri ya serikali, habari katika ukurasa wa 5. Warundi 65 wahukumiwa kifungo kuishi nchini bila kuwa na kibali, habari katika ukurasa wa 10. Jinsi serikali ya SMZ ilivyofanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei bidhaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango akutana na nguli wa uwekezaji Dubai, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia funga kazi, andika historia mpya na ya aina yake duniani kuwa rais wa kwanza kualikwa na kuhutubia katika mkutano wa chama pinzani, atoa somo halisi la demokrasia na maana yake kwa vitendo, aibu wa shangwe nchi nzima, kila kona wasema hakuna kama mama, wahafidhina wasiopenda aina mpya ya siasa za maridhiano wapewa somo, Mbowe Bawacha wamwagia sifa hadharani. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni raha sana bado ile Faisal GSM ana kwa ana da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo CAF ni Machi 19, Yanga Sports Club versus US Monastir. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika matokeo ni Yanga 2 Real Bamako 0, huku msimamo wa kundi D kombe la shirikisho ukionyesha Yanga ipo katika nafasi ya pili ikiwa na jumla ya alama 7, Mazembe akifuata katika nafasi ya tatu na alama 3, Real Bamako katika nafasi ya 4 na alama 2, huku kinara wa kundi hilo akiwa ni US Monastir akiwa na jumla ya alama 10. Ramani ya Simba pointi za Horoya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo CAF Machi 19, Simba vs Horoya. Gazeti hili pia likiandika msimamo wa kundi C klabu bingwa barani Afrika, Raja Casablanca akiwa katika nafasi ya kwanza na alama 13, Simba nafasi ya pili na alama 6, Horoya nafasi ya tatu na alama 4, huku Vipers ikiwa katika nafasi ya 4 na alama 1. Lakini pia gazeti hili limeandika mwamuzi ajipa nyekundu atoka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Sababu nzito kifo cha Mobi, habari katika ukurasa wa 7. Mpo Gabriel Jesus karudi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Europa leo ni Sporting versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Inonga Mayele katikati ya mastaa Ulaya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya ya fedha fedheha inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika leo Alhamis ni Manchester United versus Real Betis, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, sisi ndiyo Yanga mmeliona shangwe bado tatu tu kutinga robo fainali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Real Bamako 0. Gazeti hili pia limeandika Nabi amrudisha Fei Toto kambini, Baleke Firi wampasua kichwa Brazil Simba, Firi Horoya wana tiketi yetu ya robo fainali CAF, Yanga yaivimbia Simba, Robertinho atuliza presha Simba Sports Club. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika baada ya kufunga Chama aiba Simba milioni 160, mwenyewe alichambua bao lake, hesabu za robo fainali zimekamilika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Na gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.